Kwamba mara mwisho umemuona pale. Haya, inakuwaje tena?
Usichoke kakaangu. Yule ni ndugu yetu. Alafu na yule baba mchanganyikiwa. Leo utaona mtaa huu, kesho mtaa huu. Kwa hiyo kwa sehemu moja. Hapa cha muhimu tukaze buti tumtafute kakaangu, tusichoke. Namchokea nani yule ndugu yetu?
Na ndio maana nilikwambia kabisa huyo mtoto tuachane naye. Haya mambo si yataka yeye. Wewe unachangaika nini? Achana naye tufanye mambo yetu. Ah.
Kaka, hizo kauli zako mimi sizitaki. Hakuna ndugu ambaye anajipendekeza kwa ndugu yake. Yule ni ndugu yetu. Sio anajipendekeza na namtafuta. Yule ni damu yetu ujue kakaangu. Na damu nzito kuliko maji. Hapa cha msingi tukaze buti, tumtafute alipo, tumpate. Sasa kauli zako unazoongea hizo mimi sizipendi. Afu ni mkubwa ujue.
Sasa sikia nikwambie, mimi naona hakuna haja ya kwenda kulumbana mimi na wewe. Mimi naona uende nyumbani ukapumzike. Kesho asubuhi tutoke mapema kabisa tuendelee kumtafuta. Nadhani umenielewa.
Sawa, mimi naenda. Maana nimechoka.
Haya, sawa. Najua, pole. Haya.
Mbona umesema la mwisho umemuona hapa? Mbona hayupo?
Kaka, usiwe mbishi. Mimi kwa macho yangu na kiza mtimamu ni Marcelo nimekutana naye hapa hapa, naona ile box ndio alikuwa amelala pale.
Sikiza nikwambie. Huyu mtoto sio kushindana naye. Kavipi tuachane naye bwana?
Kaka, usiwe mbishi basi tusaidie kutafuta huyu mtu. Eh? Mbona unafanya kama hivi? Watu mtafute. Wapi pita mimi pita tuangalie basi hata kule chini muone kuna maji kwa tumwangalie labda kalala kule chini.
Wewe. Haya. Wewe sikia nikwambie, mimi nimeshachoka. Umeelewa? Mara mwisho umesema umemuona hapa. Sasa tunahangaika kote huku, kote huku hayupo. Kote huku.